I will persevere, Lord, I will persevere. Nitavumilia yote, tavumilia yote, tavumilia yote. Yesu nitavumilia yote, tavumilia yote, tavumilia yote, tavumilia yote. Yesu nitavumilia. Ngobekezela, Jesu ngobekezela, ngobekezela, Jesu ngobekezela, ngobekezela, Jesu ngobekezela. Okay, tunaanzia hapa. Ngome. This is G. This one. Nachokifanya naiongeza 7. This one 7 flat 2. Flat 7 flat 2 then 3 then 5 ambayo ndio hii. Kwa inakuwa ni passing chord. This one. This is diminished chord, D diminished. No. F diminished, yes. Unaweza kupiga hapa alafu naenda kupiga kwenye 4. Unajua ukiwa kwenye 1 2 3 ni 3 diminished hii ambayo ni E diminished, yes, this is E diminished ambayo kimsingi ndio hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa. This is E diminished, safi. So ni sana mtu akianzia kwenye 3 alafu nenda 2, kwa hiyo 3 2 E diminished. Na hii diminished unaweza ukai extend kwenye nani tofauti tofauti, ikawa vile, ikawa vile, ikawa vile. E diminished this ni passing chord nzuri sana ambayo unatoka kwenye 3, baadaye kamata 3 kwenda 2, ukapiga E diminished kwenda namba 2. Na namba 2 nayo unaweza ukaipiga diminished pia. This one is C, kwa nayo uka diminished ikawa hivi C diminished. Ikawa Kobe Kobe kezela Jesu ngobe kezela Kobe kezela E minor 7 Jesu ngobe 5 6 7. Oh, E diminished then C diminished. Flat, I mean sharp 2 2 1 then E diminished C diminished ambayo na apply kama namba 2. Jamani, nataka nikufundishe movement za nasema movement za diminished chords. Unachokifanya kama ni minor chord unaifanya kuwa diminished chord. Kwa mfano namba 1 hii hapa ni major chord ambayo ni G, unaweza ukaifanya diminished. This one is number 1. Unaweza ukaifanya diminished kwa kuipunguza na noti ya 3 na ya 5. Hii hapa noti ya, maana yake noti ya 3 hii unaishusha, noti ya 5 hii unaishusha pale. Kwa hiyo inakuwa hivi. This.
Sasa inabadilika, ile namba moja huwaga inakuja kuwa ndio namba 7. Angalia kwa mfano, this one G diminished, I mean S C G diminished. Okay. Wow, it sounds jazz, yeah? Jesu ngobekezela. E diminished yo. Ngobekezela. C diminished 4. Seventh. Yesu ngobekezela. Ngobekezela. Yesu ngobekezela. Ngobekezela. Yesu ngobekezela. Ngobekezela. Yesu ngobe. You asking me what are you doing, Chavala? Nachokifanya hapa kwenye sehemu ambapo nataka kupiga minor, napiga diminished. Diminished nilishakwambia kwamba diminished chord ni aina ya kodi ambazo zinatengenezwa kwa kuchukua noti ya kwanza, noti ya tatu flat na noti ya tano flat. Kama hii ni G major kwa maana namba 1, namba 3, namba 5. Namba 3 na flat, namba 5 pia una flat, inakuwa hivi. Sasa unafanya kuwa seventh, diminished seventh this way. Inakuwa hivi. Kwa hiyo ni G diminished 7 hii hapa. Kwa hiyo noti zote ambazo unazishika unakuwa unazi flat. Sasa kwenye minor unapiga flat na hata kwenye major sometimes unapiga flat. Unatengeneza mizunguko bora kabisa. Kwa hiyo E minor, C diminished, E diminished, this one. Which chord is this? F sharp diminished. Yeah. Diminished, F sharp diminished 7, this one. Okay. F diminished. Okay, ukipitia kwenye video zangu kuna video nimetengeneza ya diminished chords, nikasema kwa mfano hata tonic sofa zangu zinabadilika. Mfumo wa tonic sofa unaweza kubadilika ukapiga 1 2 3 4 5 6 7 8 8 do re mi fa sol la ti do ti re so fa mi re do. Unachokifanya sasa, manake hii kidole kimoja tu hiki ndio kinakuwa kinalia melody, kwa maana do re mi fa sol la. Make sure kwamba ile melody ya do re mi fa sol la ti do inasikika. No matter utapiga madude au utapiga madude magumu kiasi gani, hakikisha kwamba ile melody ya major scale inasikika, kwa sababu hiyo ndio sasa inayokufanya uonekane uko bado ya ufunguo, uko bado ndani ya ufunguo, otherwise utakuwa umetoka nje. Kwa hiyo unaanza do, hii ni do hii, lakini kwa sababu ina moja pale inanilinda kwamba bado niko kwenye ufunguo wa G. Do, he, hii ni re ambayo ni C minor kimsingi. This one. Oh, yes. Mi, fa, sol, la, ti, do. Sasa nikaipiga hivi. That means hata kuanza nitaanza hivi. Au nitaanza hivi. Do, re, mi, Jazz inakuwa do